Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya bima hasa inapokuja kwenye makosa yanayotokana na ajali za barabarani inayo matatizo makubwa sana. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma hii sheria ya bima, ajali inapotokea barabarani, jeshi la polisi watakwenda watapima, kesi itapelekwa mahakamani, tutasubiri hukumu itoke, na wote tunajua ni mashahidi hukumu zetu zinachukua muda gani. Hukumu ikishatoka, yule muhanga wa ajali ya barabarani ndo anaweza akaambatanisha ile hukumu kwenda kudai fidia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo kubwa ni kwamba anapokwenda kudai ile fidia, sheria ya bima iko kimya. Anakwenda kulipwa kiasi gani ni maamuzi ya kampuni ya bima. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia ndugu zetu wengi wakipoteza maisha yao kwa sababu ajali inapotokea, baadhi ya familia zetu mnazijua maskini, hawana hata pesa ya kumtibia huyu muhanga wa ajali ya barabarani. Wanaanza kuchangishana ukoo mzima ili kupata hela ya kumpeleka hospitalini. Lakini anapokwenda sasa kudai ile fidia, compensation ambayo inalipwa na kampuni ya bima, anakwenda pale wanamwambia tutakupa shilingi 500,000. Ni maamuzi ya kampuni ya bima ndo anaamua amlipe kiasi gani. Mtu ametoka Kagera, na tunajua makampuni makubwa ya bima yako Dar es Salaam hapa au hapa Dodoma. Anatoka Kagera, analipa nauli, anakwenda Dar es Salaam, anaambiwa tunakupa shilingi 500,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwatendei haki watu wetu. Niwaombe Mheshimiwa Spika, sheria ya bima ya Tanzania itoe kima au kiwango cha chini ambacho mtu anapopoteza maisha katika ajali ya barabarani anachopaswa kulipwa. Sheria nyingine, Mheshimiwa na Spika, si kwamba hatuna mifano, tunayo mifano. Usafiri wa anga, Mheshimiwa Naibu Spika, mtu anapokufa akiwa kwenye ndege, sheria zetu pamoja na kanuni za TCAA za usafiri wa anga za mwaka 2008 zinatoa kima cha chini ambayo mtoa huduma anapaswa kumlipa muhanga wa ajali anapokuwa kwenye ndege. Ukisoma regulation 24 ni shilingi 120,000 USD. Tunajua hiyo, hatuna shida nayo. Lakini usafiri wa maji, Mheshimiwa Naibu Spika, nayo ukisoma Shipping Merchant Act kipengele cha 352 kimetoa kima cha chini ambacho muhanga wa ajali ya usafiri wa majini anapaswa kulipa endapo atapata kifo au ajali au kupoteza mali zake akiwa kwenye meli. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hata hiyo sheria ya usafiri wa majini, Merchant Shipping Act, ukiisoma ni kichekesho tu, haitekelezeki. Niwaombe tume ya kurekebisha sheria, twende tukaipitie hiyo sheria. Unaposema mtu akifa kwenye meli anapaswa kulipa units, wanasema 333,000 units of account. Nikalifuatilia kuangalia hizi 333,000 units of account ni maana yake ni nini. Nikaenda kupata kwamba hizo ni sawa sana na one special drawing right SDR, na SDR moja ni sawa sawa na euro moja. Ni kampuni gani ya Kitanzania inaweza ikalipa hizi pesa? Haipo. Kwa hiyo hii sheria na yenyewe tunayo, likitokea la kutokea, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kuenforce kwa sababu ya hukumu wake. Lakini tunajua Mheshimiwa Naibu Spika, hii sheria ukiisoma na sheria ya Canada, ya Australia ni cut and paste. Kwa hiyo niombe tume ya kurekebisha sheria ipitie hii sheria iweze kuiweka katika viwango ambavyo ni vya Kitanzania, ambavyo ikitokea ajali hii inaweza ikalipa. Mheshimiwa Naibu Spika, narudi kwenye masuala ya ajali za barabarani. Naomba nishauri wizara twende tukapitie sheria ya bima, tuianishe na sheria ya usafiri wa barabarani, Road Traffic Act, tuje na mapendekezo au kiwango ambacho kinahimilika ili Watanzania wenzetu wanapopata ajali Waweze kulipwa ile kama sheria inavyosema to be compensated adequately. Lakini sheria ilivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwatendei haki wa Tanzania. Tusiachie makampuni ya bima yaamue juu ya maisha ya Watanzania wenzetu.